Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutupatia fursa tukakutana tena baada ya muda miezi karibu 6 au 7, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri ni miezi 9, 9 months since March hatujaendelea na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa nia yetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba mwanadamu huu Muislamu anapofanya khairi na ile khairi akashindwa kuendelea kufanya kwa sababu ya dharura, ima maradhi au safari au mani'in ma, akashindwa kwenda japokuwa yeye yuko tayari. Na sisi tumeshindwa kuendelea na darsa kwa sababu ya corona, thawabu yetu iko vile vile kwa hizo siku zote. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie. Katika darsa ya mwisho ya sira Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikwamia pindi alipokufa Umm al-Mu'minin Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Khadija ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye kufa ilikuwa ni sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupata huzuni. Tukaeleza fadla yake, tukaeleza cheo chake, tukaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia cheo kama hicho. Na Khadija alikuwa na khasais karibu 6. Hizi khasais 6 ni mambo ilikuwa ni khas kwa Khadija peke yake, hakuna ambaye wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ambaye kati yao aliyekuwa na mambo haya. Jambo la kwanza, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj alaiha ghairaha. Khadija alikuwa peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Khadija hakuwa na mke mwingine mpaka alipokufa, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa zaidi ya mke mmoja. Na katika khasais nyingine ni kwamba anna auladahu sallallahu alaihi wasallam kulluhum minha illa Ibrahim, watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wamezaliwa na Khadija isipokuwa mtoto mmoja ambaye alikuwa amezaliwa na Maria al-Qibtiyya, Ibrahim. Kadhalika katika khasais za wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alibainisha khairun nisa, wanawake bora walioumbwa katika janna au walioumbwa watakaoingia peponi au walioumbwa hapa duniani. Khairun nisa, katika wanawake bora hapa duniani ni wanne, ni Maryam ibnata Imran na Asiya binti Muzahim, kadhalika ni Khadija binti Khuwailid zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, na pia Fatima binti Rasulillah. Sasa katika khasais ya Khadija ni kwamba katika wake zake wote yeye peke yake ndo amechaguliwa katika wanawake 4 bora ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba. Katika khasais nyingine ni kwamba anna khairu nisai lumma, katika ummatu Muhammad, mwanamke bora katika ummatu Muhammad ni Khadija. Katika khasais ambayo nilifurahia, ambaye sijai kuona mwanamke kama huyu, asema al-Imam Ibn Qayyim annaha radhiyallahu anha lam tasu'hu sallallahu alayhi wasallam qat wa lam tughadibhu wa lam yanal minhu bala wala atabun qat wala hajrun wakafa bihadhihi manqabatan wa fadila. Huyu Umm al-Mu'minin Khadija hajawahi kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani katika mambo ya kustaajabisha kusikia mwanamke hajawahi kumkosea mume wake, Khadija ndio peke yake. Walam tughadibhu, wala hajawahi kumkasirikia, wala hajawahi kumkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani haijawahi kutokezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Khadija akakasirika, na sababu yeye kukasirika ni Khadija. Lam yahsul hadha. Walam yanal minhu balaa, Wala hajawahi kumuudhi wala kumletea njia yoyote shida Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala atbun qat, wala hajawahi kumkemea na kumgombeza yeye mwenyewe, hajawahi kumkasirisha, wala yeye pia Aisha, Khadija hajawahi kumgombeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hajr, ati kwamba mimi nimekasirika naenda kwetu, haijawahi kutokezea kwa Khadija. Na hii ni katika kuonesha kwa nini Mwenyezi Mungu alimchagua yeye kuwa mwanamke bora. Tuomba na Mwenyezi Mungu ajalie wake zetu awe kama hivi inshallah biidhnillah. Wa min khawasiha radhiyallahu anha, na katika mambo hasa kwake ambaye katika wake zake Mtume, annaha awwal imra'atin amanat billahi wa birasuli, yeye ndo mwanamke wa kwanza aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, min hadhihi al-umma. Kwa hivyo wacha hata katika wanawake, hata katika wanaume, mtu wa kwanza aliyemwamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba huwa Rasulullah ni nani? Ni Khadija. Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa kwanza. Na ya mwisho, min khasaisiha as-sadisa, anna Allah subhanahu wa ta'ala ba'atha as-salamu ma'a Jibril alayhi salam, wa hadhihi la'amru Allah khassatun lam takun lisiwaha radiyallahu anha. Yani katika mambo ilikuwa hasa kwa Khadija ni kwamba siku moja Jibril alayhi salam ameshuka kutoka mbingu, ametumwa na Mwenyezi Mungu. Akaulizwa Jibril akaeleza, nimekuja leo, sijakuja na aya wala kusema hivi au vile, leo nimekuja, nimetumwa na Allah. Allah amekutuma kufanya nini? Jibril akajibu akasema, Allah amenituma nilete salamu, nimwambie kwamba Allah amemsalimia Khadija. Kwa hivyo hii ni hasa kwa Khadija. Hakuna wake zake Mtume ambaye aliyepata salamu kutoka Mwenyezi Mungu isipokuwa nani? Khadija, kupitia Jibril alayhi assalam. Kwa hivyo katika darsa ya mwisho tulizungumzia Khadija na alivyokufa na mitihani iliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tukaona tumalizie ni mambo gani mahsus ambaye ni hasa kwa Khadija peke yake. Kwa jumla turudie ni sita. Mtume sallam alimuoa yeye peke yake, na mpaka alipokufa hakuoa mwanamke mwingine, alikuwa peke yake, hakupata wakeweza. La pili, katika watoto wote, watoto wa Mtume sallam wote walikuwa wamezaliwa na Khadija isipokuwa Ibrahim ambaye alikuwa amezaliwa na Maria al-Qibtiyya. Na la tatu ni yeye ni katika wanawake bora ummatu Muhammad. Na la nne ni kwamba hajawahi kumkosea Mtume sallam kwa njia yoyote, kwa aina yoyote. Na la tano ni kwamba yeye ndio mwanamke wa kwanza aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, the first woman. Na jambo la sita ni kwamba Khadija alipata salamu kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril akashuka akasema, mwambie Khadija kwamba Allah anamsalimia. Sasa Mwenyezi Mungu akimsalimia, si ataingia peponi? Bila shaka ataingia peponi. Tayib, katika nukta ambayo tutakayogusia leo, baada Khadija kufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna yake ni kuoa. Sasa alimuoa nani baada Khadija? Immediately after Khadija, kulingana na ahaditha sahiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Aisha. Na Aisha kumwoa ilivyokuja katika Sahihi Muslim na pia Musnad Imam Ahmad, na lafdh ni li Musnad Imam Ahmad, anna Aisha radhiyallahu anha qalat lamma kabirat Sauda wahabat yawmaha li fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqsimu li biyawmiha ma'a nisaihi qalat wa kana awwal imra'atin tazawwajaha ba'di, mwanamke wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa baada yangu ilikuwa ni Sauda, na tutakuja tutamzungumzia kwa undani. Kwa hivyo hii ikaonyesha kwamba aliolewa kwanza ni nani? Ni Aisha, kisha akaja akaolewa Sauda. So tofauti iko wapi? Tofauti niko katika hii masala ambayo tutakuja kugusia, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka posa kwa Aisha, kwa Abubakar alipokuwa na umri wa miaka 6 au 7. Kisha Mtume sallam, kwa sababu ni msichana mdogo bado hajaweza kuhimili na kubeba wanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwingilia.
Mpaka alipopata nguvu na mwili ndipo Mtume sallam akamwingilia baada ya miaka kadhaa, alipofika umri wa miaka 9. Mtume sallam kumwoa Aisha akiwa na umri wa miaka 9, baadhi ya Waislamu wanaona kuna mushkila, vipi msichana miaka 9 ameolewa? Na wasiokuwa Waislamu bali katika wale ambao wanaomudhi Mtume na wale ambao wanaokosea sheria ya Mwenyezi Mungu na makafiri na munafiqin, wanatumia njia hii kutia aibu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa msichana mdogo. Na hili jambo tutakuja tutafafanua zaidi pindi Mtume sallam akiwa amemchukua Aisha kama mke, lakini sasa amepeleka posa. Lakini katika mambo ambayo nataka mfahamu ni kwamba zama hizo wasichana walikuwa wakiolewa kwa miaka 9. It was a normal thing, haikuwa aibu. Tawapatia mfano, mimi nimeoa mke wangu akiwa na miaka 25. Mamangu aliolewa akiwa na miaka 18. Mamake aliolewa akiwa na miaka 14. So with time tukirudi nyuma mpaka katika nchi ya Amerika, Sheikh Yusuf Estes ataja kwamba kuna baadhi ya areas katika Amerika ilikuwa ni kawaida msichana kuolewa miaka 9, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna university, kulikuwa hakuna msichana kuwa mkubwa, sijui msichana, kulikuwa hakuna msichana akipata nguvu, akipata mwili alikuwa akitolewa, akiolewa. Kwa hivyo sometimes unashtuka unaposikia kwamba baadhi ya Waislamu wanashangaa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Aisha akiwa na miaka 9. It was a normal thing. Leo ukisema msichana akiolewa na miaka 14 watu wanashangaa, lakini nyanyangu aliolewa akiwa na 14 years. Na najua wengi wenu tukiangalia wazee wetu waliolewa akiwa na miaka mingapi? 14. It was a normal thing. Lakini leo ukisema 14 kuna mtu atakubali? Sheikh amesema yeye pia alioa zamani, wakiwa huko kwao walikuwa wakioa akiwa 14. Kwa hivyo it was something normal. Lakini leo msichana akifika akimaliza class 8 waseme ataka kuolewa, inakuwa ni shida, si ndio? Kadhalika wacha 8. Siku hizi msichana hata akimaliza form 4 kabla hajaenda university ni Mombasa, Nairobi, akija kuolewa, mbona ameolewa akiwa mdogo? So with time ile age inafanya nini? Inaongezeka. It was 9 years, ikaja 14, ikaja 18, sasa hii 25. Sasa hii wasichana wanaolewa wakiwa 30 wengine. Kwa nini? Ilikuwa mpaka asome university, sasa hizi mpaka ati afanye kazi, apate pesa, astawi, mamake ashibe na pesa zake, na babake asema nimemsomesha, wacha nikule jasho ya mtoto wangu ndo nitamwezesha. Sasa imekuwa from 9 years to 14 years to 18 years to 25 years, sasa hii inafika mpaka ngapi? Mpaka 30. Kwa hivyo nataka Waislamu wafahamu ya kwamba zama hizo msichana kuolewa akiwa 9 years was a normal thing. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua Aisha akiwa na miaka 9, hakumwoa akiwa na miaka 6. Alipeleka posa akiwa 6 years, lakini 6 years msichana haezi kubeba mwanamume, so mpaka alipofika 9 years. Pia katika mambo muhimu tufahamu ni kwamba wasichana wanapokuwa katika sehemu za joto tofauti na wasichana wanapokuwa katika sehemu za baridi. Sehemu za joto wasichana wanapata haidh haraka, wanapata damu haraka na wanakuwa haraka, tofauti na wasichana wanaokuwa katika sehemu za baridi. Kadhalika katika mambo yenye kukuonesha wasichana kuolewa na miaka 9, pia kulingana na chakula. Saa zingine msichana akila chakula moto, pilipili na vitu vingine, msichana anapata damu haraka, mwili wake inabadilika haraka, hormones zinakuwa haraka. Bali katika mambo ya kustaajabisha, hivi sasa ukiangalia wasichana wanaokuwa katika nchi za magharibi, Europe na Amerika, utaona msichana 9 years ni mkubwa, utafikiri yuko 15 years. Kwa nini? Kwa sababu ya chakula wanaokula ni GM food, genetically modified food. Katika sababu yenye kueleza kwa nini wasichana wanapata damu wakiwa 8, wakiwa 9 years wanapata haidh, ni ile maziwa wanadunga sindano ng'ombe, Ng'ombe anapigwa sindano ili maziwa yake itoke nyingi. Sasa yule mtoto toka mdogo anafanyaje? Yule msichana anakunywa ile maziwa na ile maziwa inaingia katika system ya damu. Msichana unaona anaanza kwa haraka, akifika 9 years tayari msichana anaanza periods, damu yake. Kwa hivyo itakuja wakati inshallah tutaifafanua zaidi hii masala, lakini kwa sasa nafikiri mmepata sura kwamba it was a normal thing, na kama kumwoa Aisha na miaka 9 ingekuwa ni aibu, au kupeleka posa akiwa miaka 6 ingekuwa ni aibu. Mtume sallam alikuwa na maadui wengi. Abu Jahal angesema huyu anaoa mtoto mdogo, lakini hakusema. Kwa nini? Because it was a normal thing by then. Kwa hivyo I'll summarize by this. Zama hizo 9 years was normal. Zama ya wazazi wetu nyuma, msichana kuolewa 14 years, nyanyangu ameolewa na 14, mamangu ameolewa na 18, mimi nimeoa mke akiwa 25, na labda msichana wangu ataolewa akiwa 30. You see, with time age inafanyaje? Inafanyaje? Inapanda. Kwa hivyo nafikiri nukta hiyo tumeelewa. I'll go to the next point. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha asema wakanat awwalu imra'atin tazawajaha ba'di, mwanamke wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa baada yangu ilikuwa ni Sauda. Kwa hivyo aliolewa kwanza baada ya Khadija kufa ni nani? Ni Aisha, kisha ni nani? Sauda. Lakini tofauti iko hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipeleka posa, lakini hakumuingilia mpaka alipoenda Madina. Alipofika 9 years ndo akamchukua. And I said 9 years at that time ilikuwa ni kitu cha kawaida. Nafikiri tumefahamiana. Tayib, turudi nyuma. Sauda, tutakuja tuzungumzie Sauda. Okay, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka posa na kumwoa Aisha kwa babake Abu Bakar radhiallahu anhu katika mwezi wa Shawwal. Kadhalika alipoenda Madina after 3 years, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona Aisha amekuwa mwanamke, amekuwa tayari, akamchukua kama mke wake at the age of 9, na ilikuwa ni mwezi wa Shawwal. Kwa nini mwezi wa Shawwal? Ulama wameitaja masala mwezi wa Shawwal kwa sababu wakati wa jahilia mwanamke kuolewa mwezi wa Shawwal walikuwa wanaona ni nuksi, hiyo nyumba haitadumu, itavunjika. Pia zama hizi kwa bahati mbaya watu wengine akiwa mwanamume anaoa au mwanamke aolewa Shawwal, wanaona kwa nini hakuolewa Shaaban? Kwa nini? Kwa nini hakuolewa Shaaban? Mwajua kwa nini wanauliza swali hilo? Wanaume wengi before Ramadhan, kwa sababu ni Shaaban alafu Ramadhan alafu Shawwal. Wanaume wengi wanaoa Shaaban kwa sababu wapate watu kuwapikia nini? Watu kuwapikia futari. Sasa mtu akioa Shawwal asema ni hasara mpaka Ramadhan ijayo. Kwa hivyo ni si makosa, bali Mtume sallam it's okay mtu akioa Shawwal. Mtume sallam alimuoa Aisha mwezi wa Shawwal. Asema Aisha radhiallahu anha kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal wa bana bi fi Shawwal. Asema Mtume sallam alinioa mwezi wa Shawwal, akanichukua akaniingiza ndani ya nyumba mwezi wa Shawwal after 3 years. Tayib, Mtume sallam alimuoa Aisha akiwa na miaka 9 na alimposa akiwa na miaka 6. Tayib, ni lini alimuoa Aisha? Immediately baada ya Khadija kufa, haikuchukua muda, Mtume sallam alipeleka posa kwa Aisha, kwa babake Aisha Abubakar Siddiq. Kadhalika akapeleka posa kwa Sauda, wote wawili. Asema Aisha radhiallahu anha, tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawaffa Khadija, baada Khadija kufa alinioa, qabla makhrajihi ila almadinati bisanatayn au thalatha wa ana bintu 7 sinin. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akanioa baada Khadija kufa 2 or 3 years kabla hajaenda hijra, na mimi nilikuwa na 7 years. Ulama wanasema Aisha alipopelekewa posa alikuwa 6 years and few months. 6 years and few months. So ndio maana saa zingine hadithi nyingine unaona alimuoa akiwa 6, wengine alimuoa 7.
Mwingine alikuwa akisema 6 kwa sababu ashajaza miaka 6. Mwingine akisema 7 kwa sababu alikuwa 6 years plus anaingia mwezi wa saba, mwaka wa 7. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la kawaida. Tayib, tuje katika ndoa ya Sauda, Sauda binti Zam'a. Sauda, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya da'wa, katika watu ambao walikubali Uislamu ni Sauda binti Zam'a, na huu ni mwanamke wa ajabu, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke wa kwanza ambaye alilala naye akamchukua ndani ya nyumba ilikuwa ni huyu Sauda radhiallahu anha. Sasa na yeye alikuwa akimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam every night for 3 years. Mtume hakuoa mke mwingine. After 3 years ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Aisha amekuwa mkubwa, alikuwa ashapeleka posa, ndo akamchukua. Sasa ikawa wanagawanya one night one night. Nafikiri tuelewana. Tayib, Sauda radhiallahu anha katika sifa zake alikuwa ni mwanamke sayyida, jalila, nabila, dhakhma na pia kabiratun fi sin. Sauda radhiallahu anha alikuwa ni mwanamke alikuwa akiheshimika, mwanamke mwenye akili, na pia alikuwa ni mwanamke mwenye mwili dhakhma, asema al-Imam Adh-Dhahabi anapotaja katika Siyar Alam Nubala, dhakhma. Tayib, na Sauda radhiallahu anha alikuwa ameolewa kabla hapo, na tutakuja tutaeleza masail muhimu. Sauda radhiallahu anha alikuwa ameolewa na kazini yake. Kazini yake ni Sakran ibn Amr, ndugu yake Suhail ibn Amr radhiallahu anhu. Sasa wote wawili walikuwa Waislamu. Baada ya kuteseka Maka, wakakimbia wakaenda Habasha. Kuna ile rihla ya Habasha ya kwanza tulizungumzia, na Habasha ya pili tukazungumzia. Sasa ile mara ya pili kwenda Habasha, wakaenda pamoja na mume wake Sakran ibn Amr, ndugu yake Suhail ibn Amr. Kwa bahati mbaya Sakran akakufa Habasha. Sakran alipokufa akawa ni mwenye kurudi Makka, akarudi Makka huyu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alikuwa yuko katika nyumba ya familia yake, na hii tutakuja tutaeleza vipi ilivyokuwa ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa bila mke na Khadija amekufa na yuko peke yake na ni mwanamme, yuko katika hali ya huzuni. Kuna watu wanapenda khairi, wanapomwona mwanamme yuko katika hali kama hiyo, wanafanyaje? Wanaambia, wewe acha tukutafutie mwanamke, at least usikae peke yako, especially kama mtu bado yuko na nguvu, na hata kama hana nguvu, at least apate companion. Sasa katika mambo ambayo wengine wanaona uzito ni kuozesha mtu na babake. Kama mtu bado yuko na nguvu, peleka posa, unganisha watu, mtu asizeeke peke yake. Sometimes si nguvu peke yake, companion, mtu kuwa na mwenzake, mtu kupata mwenzake, wakiamka wakizungumza at that age inasaidia. Au kama mamako amekufa, babako yuko peke yake, hata kama hataki mwanamke, he needs company, lazima apate mtu kumhadithia. Au bilaks, mamako amefiliwa na babako, mama yuko peke yake, julie kila saa, mfurahishe, kwa sababu hana mtu alikuwa pamoja 40, 50, 60 years hayuko tena. You can imagine ile trauma ambayo inapatikana. Kwa hivyo mwanamke wa khairi Khawlata binti Hakim akamjia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mke wa Uthman ibn Mad'un. Akasema, ya Rasulullah, ala tatazawij, kwa nini usioe? Kwa nini hutaki kuoa? Mtume sallam, he had the best of women. Qala man, nioe nani? Who do I marry baada Khadija, ni muoe nani? Qalat in shi'ta bikran wa in shi'ta thayyiban, ukitaka bikra yuko, ukitaka thayyiba mwanamke aliyeachwa yuko. Qala faman albikr, mwanamke bikra ambaye waona ni muoe ni nani? Qalat ibnatu ahabbi khalqi llahi azza wa jalla ilaik, ni mwanamke, ni binti wa mtu ambaye unampenda sana. Na mtu alikuwa akimpenda nani sana?
Abu Bakar radhiallahu anhu, binti yake Aisha. Akasema ibnatu ahabbi khalqi llahi azza wa jalla ilaik Aisha binti Abi Bakr radhiallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona bado mdogo. Qala wa man thayyib, na huyu ambaye ni ameachwa, alikuwa shaolewa akaachika, ama mume wake amekufa, ambaye si bikra ni nani? Qalat Saudatu binti Zam'a, ni Sauda mtoto wa Zam'a. Amanat bika wattaba'atka, na huyu ni mwanamke amekuamini na akakufuata. Qala fadhhabi fadhkuriha alayya. Basi Khawla, Mtume sasa akamwambia sawa, maadamu umerecommend. Na zamani watu walikuwa wakiaminiana na wakitakiana khairi. Khawla ameolewa, amuona mwanamke yuko peke yake na mtume yuko peke yake, why don't I ni wa connect? Na hii ni katika khairi. Lazima katika society wapatikane watu ambao wanaosaidia katika ndoa. Lakini ajabu ni kwamba leo mtu akijaribu kusahalisha ndoa, katika mambo ya kustaajabisha nimeona ni kwamba yule mwanamke anachukua commission, analipwa kwa sababu amefanya nini? Amehook up people. Alhasil, Mtume sasa akamwambia no problem, nenda kamtaje, tell her basi kama atanikubali. Angalia Mtume hakuforce. Qalat fadhhabat ila Sauda binti Zam'a, akaenda kwa Sauda binti Zam'a. Khawla akasema madha adkhala Allahu azza wa jalla alayka min alkhair wal baraka, asema leo kuna khairi gani imekukujia na habari gani nzuri wajua nimekuletea. Qalat wama dhak, Sauda akamuuliza ni nini? Qalat arsalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhtibuka alayhi, amenituma Mtume sallam nije kukuposa, kwamba yuko tayari kukuoa. Qalat wadidtu udkhuli ila abi, akaambia sawa, niko tayari. She did not think twice. Na katika wanawake ni mwanamke mmoja ambaye aliletewa posa na Mtume akakataa. Ni nani? Ni Ummi Salama. Kwa nini alikataa? She mentioned three reasons. Na Mtume saa sallam alimua hivyo hivyo baada ya kumpatia suluhisho. Alisema mimi ni mwanamke mkubwa, akamwambia mimi nina watoto, mimi mume wangu ameniachia watoto. Akamwambia na mimi ni mwanamke nina wivu sana, mimi kubanana siwezi, hata mume wangu alikuwa hana mke mwingine. Mtume saa sallam akamwambiaje? Akamwambia wewe kuwa mkubwa si shida. Kisha akamwambia kama ni watoto, watoto wako ni watoto wangu, nishawachukua. La tatu akamwambia kama ni wivu, nitakuombea dua Mwenyezi Mungu aondoe hiyo wivu. Hiyo dua tungepata ingetufaa leo, lakini kwa bahati mbaya sijaona kwa vitabu hizo. Lakini ulama wanasema hii ni ishara kwamba mke wako akiwa na wivu sana ama analeta shida na wake wenza, katika suluhisho ni kuomba dua. Dua inafanya nini? Inapunguza ama inaondoa. Kwa hivyo huyo hakufikiria wadita, asema ningependa, lakini angalia, she's a woman. Na mwajua alikuwa na miaka mingapi? She was 66, alikuwa na miaka 66, lakini alisema wadidtu udkhuli ila abi, ambia mimi napenda na nataka, lakini ingia kwa babangu umwambie. Allahu akbar. Mwanamke khairi yake, sharafu yake si kuolewa kisirisiri, au saa zingine mwanamke, kuna watu wengine wanasema mwanamke akiwa ameachwa yuweza kujiozesha mwenyewe. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la nikaha illa biwali, hakuna nikah illa kwa wali. Wa hadha qawlu aljumhur, madhhab alshafi'iyya au alhanbaliyya, qawlu aljumhur la nikaha illa biwali. Na mwanamke hata kama ameachwa lazima apelekee posa kwa babake kama yuko hai ama ndugu yake ama nani. Hii ndo suluhisho. Na ikiwa yule baba hataki bila sababu, Hakuna shida, sheria imetupatia solution. Mwanamke hawezi kuwekwa pale. Yule msichana ataenda kwa kadhi, atasema mimi nimeposwa na babangu amekataa, na huyu aliyeniposa hana kasoro yoyote, ni mtu mwenye dini, mwenye istiqama, ni mtu mwenye heshima, ni mtu aweza kuniangalia, babangu amenikataa. Ataitwa baba, ataambia kwa nini umekataa, sababu gani? Akitaja sababu ya maana haozeshi yule msichana, lakini akitaja sababu mimi sitaki aolewe sijui nini, la, kadhi anachukua jukumu, anamwozesha. Nafikiri tumeelewana. Lakini la nikaha illa biwali. Ihifadhini hii hadith na wafundisheni watoto wenu nyumbani, la nikaha illa biwali. Now look at Sauda, she's 66, miaka 66, asema udkhuli ila abi, ingia kwa nani? Kwa babangu. Qala fadhkuri dhalika lahu, fadhkuri dhaka lahu, namtajie kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuniposa. Ahbabi fillah, asema rawi alhadith, wa kana shaykhan kabiran qad adrakathu sin, na asema Khawla alipoingia kumwona babake Sauda alikuwa ni mtu amezeeka na umri umepita. Alipoingia pale, na alikuwa si Mwislamu, qad takhallafa anil hajj, na alikuwa hajaenda haji wanaposema. Fadakhalat alayhi, Khawla akaingia, fahayatu bitahiyati aljahiliya, akamsalimia salamu za jahiliya, kumaanisha hata hakuwa Mwislamu, hata hakuwa Mwislamu. Faqala man hadhihi, yule baba akauliza wewe ni nani? Faqalat Khawlata binti Hakim, akasema ni Khawla binti Hakim. Qala fama sha'nuk, akamwambia kuna nini, umekuja kutafuta nini? Qalat arsalani Muhammad ibn Abdillah akhtib alayhi Sauda, asema amenijia Muhammad ibn Abdillah na nimekuja kwa niaba yake kumposea binti yako Sauda binti Zam'a. Qala kufu karim, akasema bila shaka siwezi kumkataa yeye, akimchukua binti yangu basi wako sambamba na yeye ni karimu na yeye ni mtu sawa. Lakini babake akauliza, madha taqulu sahibatu, rafiki yako yasemaje? Amekubali? Amekubali. Sauda amekubali. Qalat tuhibbu dhaka, akasema yuwapenda ulewe na nani? Na Muhammad ameridhia. Baba akamwita, qala ud'uha li, kamwite. Fada'atha, akamwita akamwambia babako ya kuita. Faqala, baba Sauda akamwambia Sauda umm almu'minina Sauda binti Zam'a radhiyallahu anha, ay bunayya, ewe binti yangu, inna hadhihi taz'um anna Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib qad arsala yakhtibuka wa huwa kuf'un karimun atuhibbina an uzawijika bih. Angalia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema wewe njoo mimi ni mtume nitakuchukua. Hakusema babako ni kafiri mimi ni mtume njoo mimi nitakuoa. La, heshima na nidhamu. Kisha baba akamwita akamwambia, huyu rafiki yako amesema kwamba ametumwa na Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yeye alikuwa hajui kama ni, alikuwa haamini kama ni mtume, yeye alikuwa ni kafiri. Qad arsala yakhtubuki, ametumwa kuja kukuletea posa. Wa huwa kufun karim, yeye ni mtu ambaye ni mwema na juu yake ni mtu mko sambamba. Kufu ni kwamba tuko sawa. Kwa sababu gani? Waarabu walikuwa na tabakati, walikuwa na kabila fulani, kabila fulani iko juu ya kabila fulani, lakini ambia huyu ni Quraish, akikuoa wewe uko sawa. Kufun karim. Qala atuhibbina an uzawijika bi, je, ungependa nikuozeshe? Qalat na'am, akasema naam, nataka, ningependa nioe. Qala id'ihi li, ambia kamwite Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilayhi fazawajaha iyyah, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyo baba ambaye ni mushrik, ni kafir, akamwambia nimekuozesha binti yangu. Tupata faida ngapi hapa? Tupata faida tatu katika hii hadithi. Nataka nitaje faida tatu. Faida ya kwanza ni la nikaha illa biwali, hakuna nikah illa kwa wali. Na ikiwa mzazi si Mwislamu, Atakayekuwa mwenye kumtoa ni kadhi ama imamu anayejulikana, ndo atamtoa. Kama msichana babake si Muislamu, anaweza kuja kwa imamu, lakini lazima kupatikane walii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameenda kuposa kwa babake. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomposa Umm Habiba alimpelekea nani posa? Najashi. Anaambia wewe ndo Muislamu, wewe ndo kiongozi, babake si Muislamu na yuko mbali, wewe niozeshe huu msichana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma posa kwa An-Najashi. Najashi akamwozesha Umm Habiba binti Ramla binti Abi Sufyan, alikuwa ni mtoto wa Abu Sufyan radhiallahu anhu. Kwa hivyo jambo ambalo watu hufanya kwamba watu huoana hivi hivi bila walii, alikuwa ameolewa akachika. La, Uislamu si hivyo. Uislamu iko na nidhamu, Uislamu uko na taratibu na lazima ifuate. Na yeyote ambaye atakayefanya vile anavyotaka bila wali atakuwa yeye ndo amebeba masuhulia, waliyadhu billah. Hata huenda akawa yofanya zinaa na yuafikiria ameolewa. Jambo zito ama si jambo zito jamani? Wallahi jambo zito. Mtu anajiona kwamba yuko katika halali ili hali yeye yuko katika zinaa. Kando na hayo, katika mambo mengine muhimu tutapata ni kwamba mwanamke anapoachika, ima amepewa talaka, anarudi kwa nyumba ya babake ama ndugu yake. Au mwanamke ikiwa mume wake amekufa, mwenye kumwangalia ni mma watoto wake, kama hana watoto, kama hali ya Sauda alikuwa hana watoto, amerudi kwa nyumba ya nani? Sauda amerudi katika nyumba ya nani? Babake. Mwanamke anaangaliwa na wazee wa babake au ndugu yake au watoto wake wa kiume, ikiwa ameachwa ama ikiwa mume wake amefanya nini, amekufa. Na pia watu wasione uzito kuangalia dada zao waliopewa talaka ama dada zao waliofiliwa na wanaume zao, kwa sababu unapoangalia watu kama hawa, mtu msichana, familia yako, mtoto wako unamwangalia, au dada yako unamwangalia, au mtu familia yako unamwangalia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Jamia Tirmidhi na Musnad Imam Ahmad na Ibn Majah, as-sadaqatu ala al-qarab ithnatani, sadaqatun wa sila. Sadaqa unayompatia mtu wako katika qaraba, as-sadaqatu ala al-qaraba ithnatani, malipo ni mara mbili. Leo ukija ukitoa sadaqa kwa mtu ni thawabu, akiwa ni qaraba, ni family, ni mtu wako wa karibu. Qaraba bimaana ni mtu wako wa karibu kinasaba, basi thawabu ni mara ngapi? Mara mbili. Hiya sadaqatu wasila, waandikiwa thawabu ya sadaqa na thawabu ya silatu rahim. Tayib, hivyo ndo alivyomoa Saudata binti Zam'a radhiyallahu anha. Tayib, Sauda alikuwa akijulikana, alikuwa akifuata maneno ya Mtume sallam, yani strictly alikuwa havunji amri ya Mtume sallam katika mambo. Kuna vitu viwili nitataja juu ya Sauda kwa sababu ya wakati. Sauda alikuwa havunji amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kivovote, alikuwa havunji, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapeleka haji wake zake wote, na alikuwa ni haji yake ya mwisho. Baada ya kurudi, baada hiyo haji, Mtume sallallahu alaihi wasallam only lived for few weeks, only few weeks, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa. Around 10 weeks Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa baada hajjatul wida. Baada hajjatul wida walipotoka, Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala linisai ama hajjatul wida hadhihi thumma dhuhur alhusr. Mtume sallallahu alayhi wasallam basi baada hapa mshatekeleza haja wajib, mtakaa nyumbani. Sasa baadhi ya wake zake Mtume sallam walichukua maneno hivyo hivyo kwamba mshamaliza mkae nyumbani, na hawakutoka nyumbani hata hawakwenda haji. Asema Aisha, Abu Hurairah radhiyallahu anha, fakunna kulluhunna yahjujna illa Zainab binti Jahsh wa Saudata binti Zam'a. Walikuwa hawatoki nyumbani baada ya kwenda Madina, hata hawajawahi kwenda Makka tena, and they lived for almost 15 years baada ya Mtume. Nani? Sauda na Zainab. Wake wengine wote walikuwa wakienda haji wakirudi, walikuwa wakienda haji wakirudi, lakini Sauda asema Wallahi la tuharrikna daba ba'da an sami'na dhalika min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Asema wallahi hatutatoka hapa kwenda safari kutekeleza haji maadamu tulienda na Mtume, that's the last thing. So they stayed in Madina for several years, mpaka katika zama ya khilafa ya nani? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, takriban miaka 10 hawakutoka kwenda haji. Kwa nini? Kwa sababu asema maadamu tulienda na Mtume akatuambia baada hii haji mkae nyumbani, basi wakaichukulia hivyo hivyo. Lakini wake wengine wote walikuwa wakienda haji. Kwa sababu gani? Kila mmoja alifahamu kivyake, ufahamu unaotofautiana. Kwa nini? Kwa nini walienda haji? Mfano ni Aisha radhiallahu anha asema, siku moja nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qultu ya Rasulullah, ala naghzu wa nujahidu ma'akum, nyinyi wanaume munaenda jihad, kwa nini sisi wanawake tusiende jihad kama nyinyi? Qala sallallahu alaihi wasallam, akamjibu, lakunna ahsanu aljihad wa ajmaluhu alhajj, hajjun mabrur, ambaye jihad yenu nyinyi wanawake ni haji, na haju mabrur ndo haji ile kwa bora. Sasa Aisha asema fala adau alhajja ba'da idh sami'tu hadha min rasulillah, asema baada ya kusikia hii ndo jihad yetu, asema mimi sitawahi kuacha haji hata kama mtume amekufa. So wakakhtalifiana, lakini Sauda alisema la, madamu siende na mtume na amekufa basi tabaki hivyo hivyo. Alikuwa akijulikana yeye mtume akimwambia kitu anaishikilia, na Sauda alikuwa ni mwanamke mtu mzima. Katika mambo ambayo hutajwa mema ya Sauda binti Zam'a ni kwamba Sauda alikuwa ni mwanamke mtu mzima na akaamua kutoa usiku wake mmoja kumwachia nani? Aisha radhiallahu anha. Akaamua kumwachia Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyosemekana alitaka kumpatia talaka Sauda, kumwacha. Kwa nini? Kwa sababu Sauda alikuwa mwanamke amezeeka sana, na alipozeeka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ampatie talaka amwache. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kutekeleza haki ya nani? Ya Mtume, ima haki ya kitanda ama haki ya kumhudumia mume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu mzima. Now imagine aliolewa akiwa 66, after 10 years atakuwa miaka mingapi? 76. Mwanamke 76 aweza kumhudumia mume wake? Hawezi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asije akapata adhabu, kwa sababu hawezi kumpatia mume wake haki, akaamua kumpatia, akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumpatia talaka ili amkhafifishie masulia, amkhafifishie masulia. Na Sauda hataki kuachika. Kwa nini? Asema mimi sitaki kuachwa, mimi nataka kuwa mke wako janna. So what is the solution? What is the solution? Solution imepatikana kwamba asema Sheikh, nataka nisome maneno haya vile vile na nitakuwa nikifasiri. Asema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, qala min al-ma'lum anna zawaj Rasulillah sallallahu alayhi wasallam min Sauda radiyallahu anha kana min al-asasi zawaji rahma ra'fatan la zawaji raghbatan. Katika mambo yanayojulikana ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Sauda si kwa sababu ya shahwa, lakini alimuoa kwa rahma, kwa sababu amefiliwa na mumewe, akamchukua akakaa naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu ya hali ya juu kiasi cha kuwa few weeks before he died, wiki kadhaa kabla hajakufa, alipoenda safari yake ya Hajjatul Wida, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia tunaenda haji. Akawachukua wake zake wote, akawachukua akaambia na masahaba twendeni haji. Katika hali ya kwenda haji, wakaenda mahali inapojulikana kama Dhulhulaifa, Bir Ali wengine wanaita hivi sasa. Dhulhulaifa ni mahali ambapo watu wanaoga, wanavaa zile nguo mbili ukiwa Madina. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa pale, na ilikuwa ni miqat, yaliyotokezea ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mtu akivaa ihram kuna mambo haruhusiwi. Ukivaa zile nguo mbili ukatia nia ukasema labbaik Allahumma labbaik, huruhusiwi kuoa, Huruhusiwi kupeleka posa, huruhusiwi kufanya tendo la ndoa, yani baina mume na mke inafanyika kitandani, huruhusiwi. Huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kupaka marashi, yani haya yote huruhusiwi. Sasa ilipokuja katika hadith sahih, Mtume sallallahu alikuwa na nguvu, so akawachukua wake zake, akawapitia wake zake wote, akalala nao, huyu akalala naye, kisha akatawadha, akalala naye, akatawadha, akalala naye, akatawadha, wake tisa mara moja Mtume sallallahu aliwapitia. Sasa Mtume sallallahu alikuwa ni mtu mwenye nguvu sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni mwanamke alipoolewa alikuwa 66, na Mtume sallallahu alipomwoa ilikuwa ni rahma, alikuwa na huruma naye, na pia haiko ni raghba kwamba ni shahwa. Qala wa hiya fi sadisati wa sittina min umriha, alipomwoa Mtume sallam she was 66. Wa kanat qad aslama ma'a zawjiha, na alikuwa misilimu na mume wake kabla mtume hajamoa. Wahajara ila alhabasha, na walienda hijra pamoja. Walipopata maudhia kutoka Makuraish wakaenda Habasha, kisha wakarudi. Tayib. Na aliporudi mume wake amekufa, ikabidi arudi kwa familia yake, na familia yake ni nani? Kufar. Familia yake ni makufar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala fatazawajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lihimayatiha min alfitna, Mtume akamuoa ili epukane na fitna ya familia yake. Walakin ba'da zamanin wasalat umm almu'minina ila darajatin min ash-shaykhukha, lakini after some time ikafika mahali ambapo Umm almu'minin Sauda binti Zam'a amezeeka sana, amezeeka sana. Qala yas'ub ma'aha ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yu'tiha kamila huquqiha, ikawa ni uzito kwake kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam haki yake vile inavyotakikana. Fa arada tatliqaha aidan rafatan biha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nisikukalifu, akifika nyumbani anamwona mwanamke mzee anamhudumia na nini na ni mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wacha nikupunguzie kazi, nitakupatia talaka upumzike, usije ukapata tabu kwa sababu yangu. Lakin farada tatliqaha rafatan biha kay la yadhurruha kalmuallaqa au kay la yati aljuhal fi asrina wa yaqulu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun ya'dil baina azwajihi. Sasa isije ikatokezea mtu akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi uadilifu baina wake zake. Qala, akasema yule mwanamke ambaye mwenye imani Sauda akasema, fa inni qad kabirt, amwambia Sauda, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekuwa mwanamke mzee, wala hajata li birrijal, na mimi sina haja na wanaume. Nafikiri tukisema wanaume you understand what I mean. Qala wala hajata li birrijal, na mimi sihitaji wanaume. Walakin, lakini uridu an ub'atha baina nisaika yawm alqiyama, mimi nataka nikifufuliwa siku ya Kiyama niwe ni katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa chukua usiku wangu, mi usiku wangu usije kulala kwangu, na mimi siwezi kukuhudumia, but please don't leave me, don't divorce me. Mimi nataka nikuwe na wewe janna, na nikifufuliwa niwe chini ya ummahatul mu'minin, japokuwa siwezi kutekeleza haki yako, lakini don't leave. Usiku, si ndio? Mimi madamu siwezi kukutekelezea haki yako, wacha Aisha achukue usiku wako, badala usiku yangu moja ilikuwe ngapi? Ya Aisha ikuwe mbili. Mtume sallam alishindwa kufanya kitu. Ikashuka aya fi surati Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Mwanamke inapofika katika hali ya utu uzima au mwanamke inapofika katika hali ya kushindwa kuelewana, ni vizuri waweze kufahamiana, they come to an agreement, wa sulhu khair. Wa uhdhirat al-anfusu ash-shuh, kisha Mwenyezi Mungu asema wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu ajua yale mnayoyafanya. Iliposhuka hii aya, Hali ikawa Ali ibn Abi Talib alipouliza akaeleza hali yake. Katika hii aya kushuka, mwanamke ikiwa hawezi kutekeleza haki ya mume wake, au mwanamke akamwambia mume wake, mimi usije kwangu usiku, njoo mchana, usiku mpatie mke wako mwingine. Hii ni maelewano baina yao, maelewano baina yao. Sasa Sauda alielewana na nani? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambia wewe ni mtume na mimi bado nakutaka kama mume wangu siku ya Kiyama, lakini hapa duniani mimi siwezi kupa haki yako, wala sina haja ya mwanamume. Kwa hivyo wewe usiku wako patia Aisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapitia wake zake, ikifika usiku wa Aisha, usiku wa Sauda, anaenda nyumba ya nani? Aisha radhiallahu anha. Nafikiri tumeelewana, tumeelewana. Kwa hivyo Sauda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia umri na akazikwa mji wa Madina, mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndo Sauda. Baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa babake, kufa Khadija na kufa ammi yake tulitaja kabla hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa Quraish wakawa sasa wanamfanyia kila kitu Mtume namna wanavyotaka, because kabla hapo walikuwa wanashindwa kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam kupita kiasi, kwa sababu walikuwa wanamwogopa nani? Abu Talib. Madamu Abu Talib hayuko na Khadija hayuko, Quraish wakaona sasa we are free to do what we want. So tomorrow inshallah we'll see Quraish walimfanyia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua mtume wake ampeleke Isra wal Mi'raj. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue pamoja na sahaba na mitume wake na ummahatil mu'minin, na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na hikma na atujalie pia tuwe katika wale ambao min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khair.